Naam, karibu kwa mara nyingine tena, tuendelee na kipindi chetu cha Clouds 360 hadi pale saa 4 kamili za asubuhi, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, lakini kuna ucheshi mwingi kama ilivyo kawaida yetu katika siku kama hii ya Furahi Day. Lakini kuambie kwa mara nyingine tena, CRDB Bank kupitia CRDB Bank Foundation inakuandalia nafasi ya kipekee kabisa ya kuwa sehemu ya jambo lenye kugusa mioyo ya watu. Na safari hii kazi yako ni rahisi sana, lakini ya maana kubwa: kueneza furaha, upendo na tabasamu la dhati kwa watu unaowajali na hata kwa wale usiowafahamu. Sawa eh? Na kama upo tayari kuleta mwangaza wa furaha kwenye maisha yako na ya wengine, basi usikose kufuatilia kwa karibu mitandao ya kijamii ya CRDB Bank, mitandao kama Clouds TV na Clouds FM. Lakini nakwambia Jumamosi hii ya tarehe 12, yani kesho, kila kitu kitafunguliwa wazi. Kazi yako ni moja tu, kutoa tabasamu la kweli. Je, uko tayari kufanya dunia iwe sehemu bora kwa tabasamu lako? Endelea kufuatilia, au sio? Kupitia hizo channels ambazo nimekuambia, mitandao ya kijamii ya CRDB Bank, Clouds TV na Clouds FM.
Ndio.
Utajua kwa undani zaidi. Tupa tupa.
E bwana we.
China tunaendaje?
China bwana tunaenda na namna ya kwenda China, kuna makundi mengi na watu wengi wanahitaji kwenda China, lakini inaonekana mamalkia wa nguvu ambao wanapambana kwenye biashara na vitu vinginevyo vingi, wao wana matamanio makubwa sana ya kwenda China.
Ndio.
Utakuta mtu anakuambia bwana, mimi namuona bwana Mnyalu wa Kariakoo bwana ana vitu hii, mimi natamani na mimi kusafiri, natamani kwenda China.
Ndio.
Unaona bwana mwingine bwana, mimi nauza spare labda za bodaboda au nini, lakini spare nazikutana nazo sehemu fulani, natamani labda kufika China, lakini unafikaje? Sasa wataalam ambao kimsingi ni waratibu wa Malkia wa Nguvu wamekuja na mpango mzuri sana.
Hebu tupe huo mpango.
Ehe, sawa. Sasa bwana, Malkia wa Nguvu, maana halisi ya twende duniani ni kuvuka mipaka yako ya kibiashara na ujasiriamali. Malkia wa Nguvu wengi wanatamani kuvuka mipaka ya nchi, lakini wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya gharama na vitu vingine. Malkia wa Nguvu 2025 bwana imekuja na suluhisho kupitia Malkia Exposure China, ambapo malengo yake ni kama yafuatayo: kutoa fursa kwa wanawake 100 kwenda China kwa ajili ya mafunzo, ziara ya viwanda, mikutano ya kibiashara na maonesho ya teknolojia kwenye sekta mbalimbali, kuwafungulia wanawake milango ya ushirikiano wa kimataifa, uagizaji wa bidhaa na uelewa wa mifumo ya uzalishaji na biashara ya kisasa,
Sawa.
Okay.
kujenga kizazi cha wanawake wafanyabiashara walioiva kimataifa na wenye mtazamo wa kimkakati. Lakini pia kama wewe Malkia wa Nguvu kupitia Malkia Exposure China, ni wakati sasa twende duniani. Kaa tayari, tutakuelezea utaratibu mwepesi sana wa kuweza kukupeleka China. Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Twende duniani. Safi kabisa.
Okay.
Safi safi sana. Sasa nilikwambia Ijumaa mara nyingi tunakuwa tunaita Furahi Day. Tumaanisha kwamba kunakuwa kuna ucheshi pamoja na habari zingine zinaweza kuwa ni nzito, lakini ucheshi unakuwa ndani yake.
Yes. Nyepesi nyepesi.
Ndio kawaida yake na ndio culture yetu sisi hapa Clouds. Sasa katika siku hii ya leo tunaye rafiki yetu na nitapenda kabla ya yote kwanza tuingie kwenye page yake ya Instagram. Kwamba tunamzungumzia, wewe unakuwa unaangalia pengine unachungulia kwenye Insta page yake kwamba hawa wanamzungumzia ndio huyu.
Ndio huyo.
Tuko naye hapa leo Mnyalu wa Kariakoo. Mnyalu wa Kariakoo, mjasiriamali na comedian.
Okay, yako.
Kuzungumza comedian maana yake ni kwamba ni mtu wa ucheshi.
Yes.
Sio mchekeshaji, ucheshi.
Na content creator.
Okay.
Content creator, yani wanasema ni mtengeneza maudhui.
Maudhui.
Maudhui anaitwa Mnyalu. Jina lako halisi unaitwa nani kwanza?
Jina langu halisi bana ambalo nilipewa mimi Oscar.
Oscar.
Yes.
Unatokea wapi?
Oscar Mnyalu, Mnyalu wa Kariakoo. Sasa hapa kuna huu Nyalu. Iringa hiyo.
Iringa hiyo. Okay.
Iringa hiyo.
Safi sana, safi.
Ukiongelea Mnyalu, Mnyalu kama Mnyalu ni Muhehe. Mtu kutokea Iringa. Ndani ndani huko Idodi kuna kijiji kimoja kama unaenda Ruaha National Park.
Ndio, Idodi.
Yes. Yes.
Shabasikia huko.
Huko ndo nyumbani ba. Naam.
Karibu sana.
Asante, nimefurahi bana.
Habari za asubuhi, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ziko vizuri, Mungu ni mwema, kumekucha.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Umependeza.
Kutupia mimi ni kawaida yangu.
Hii hatari. Hii koti imetoka wapi?
Huyu Mturuki, japokuwa Mturuki huyu kafika Kariakoo, Kariakoo kafika kwa Mnyalu.
Kwa Mnyalu.
Ya.
Sasa Mnyalu wa Kariakoo. Sawa.
Naam.
Ina maana kwamba Muhehe kafika Kariakoo.
Yes.
Ilikuwaje ukaingia Kariakoo? Kwa nini siku nyingine?
Maisha. Kwa nini siku nyingine? Bana Mnyalu kama Mnyalu. Unajua Unyalu ulianza ukaja Unyalu wa Kariakoo, si ndio?
Ndio.
Mimi na story ndefu kidogo.
Ndio.
Ya story yangu inaanza nikiwa Sauti pale Mwanza, si ndio?
St. Augustine.
St. Augustine. Mimi nimefanya Bachelor of Arts with Education Mwanza, nimegraduate mwaka 2016.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru. So baada ya kumaliza degree yangu ile ya kwanza, sawa, nikaamua kuingia mtaani. Nilivyoamua kuingia mtaani, kitu ambacho nilikuwa nakifanya ilikuwa ni ushereheshaji. Kabla ya ushereheshaji nilianza na mimi ni comedian. Sasa chekeshaji.
Chesh.
Nimefanya uchekeshaji wima stand up, sawa. Nimefanya uchekeshaji wa kuigiza, sawa. Sasa huko tulikuwa tuna jamaa zangu, tuna kikundi chetu cha wachekeshaji pale mtaani.
Mwanza hii.
Mwanza. Umeona? Kwa hiyo tunaingiaje majina hapa tunapeana. Umeona? Sasa mimi nimetokea Iringa, nimekuja Mwanza.
Mwanza.
Ah, we Mnyalu. Ile Mnyalu ndo tukapeana. Kwa hiyo mimi from there nikawa Mnyalu. Sawa. Kwa sababu niko Mwanza, niko ugenini, na nafikiri baada ya hapo nilivyomaliza niliondoka kutokana na mambo hapa na pale, sikuona Mwanza kama kunanipa kitu fulani ambacho mimi nakitaka. Sawa sawa. Nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam bana, nilikuwa naingia natoka, naingia natoka. Lakini baadaye nikaamua kustick 2019 kama sikosei, kama sio 20. Umeona? Nimeingia Kariakoo kuliko nilivyotoka sasa Mwanza, make moja kwa moja mimi nikaja Kariakoo. Sasa hapo sasa ndo ule unyalu wa Kariakoo sasa unafanya nini?
Ikaanzia hapo.
Ukaanzia hapo. Jamaa katoka Mwanza amekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam tunajipa jina gani? Afu upo Kariakoo. Ni nani? Mnyalu wa
Wa Kariakoo.
Wa Kariakoo.
Kariakoo. Nafikiri ndio hapo tulipoanzia safari yetu ya mpaka hapa tulipofanya nini? Tulipofika. Usisahau Mnyalu is a comedian, ni mchekeshaji.
Ndio.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa tumeingia kwenye kujitafuta kwa namna nyingine Kariakoo. Nikutana na watu ambao tayari wameshanitangulia Kariakoo. Nafikiri sasa na mimi nikaendelea kugusagusa kugusagusa. Nimekuwa mimi winga pale Kariakoo kwa muda mrefu kidogo. Nafanya kazi za kukimbilia. Nafikiri tunajua
Jamani, winga mnamjua winga? Unajua tafsiri ya winga? Hebu tupe tafsiri yake kwa ufupi.
Winga ya hivi ni rana kwa Kiingereza, si ndio? Yani winga ni mtu ambaye yeye anatoa huduma kwa namna hii hapa. Mteja anataka huduma, sawa sawa. Mimi sina, anataka bidhaa, si ndio?
Anataka bidhaa.
Hiyo bidhaa mimi sina hiyo bidhaa, sawa sawa, lakini najua inapatikana wapi, inapatikana kwa shilingi ngapi, si ndio? Mimi nampelekea sasa taarifa ya hiyo, I mean hiyo bidhaa mimi ninazo za kutosha.
Taarifa unazo.
Kama ni kiatu, najua kiatu hiki kipo sehemu fulani, sawa sawa, ameshusha mtu fulani, si ndio? Ila hao wote walioshusha hawana access ya kumpelekea mteja kwa namna hii. Kwa mfano mimi Mnyalu ninajulikana sana mtandaoni, sio wote, maana yake ninao uwezo wa kupeleka bidhaa kwa wateja kwa haraka, sawa sawa.
Yes.
Kwa mimi nachukua huku naenda nitarekodi video, nitafanya hivi vyovyote vile, sawa sawa, naipeleka duniani, natafuta price ambayo mimi nitaiweka kwangu, naona ina nini, ina faida, sawa sawa. Afu unaanza kuvaa. Kwa mimi nikaja na hiyo, nikawa nakimbilia, najua hiki kinapatikana sehemu fulani, mteja atakuja. Sasa mpaka mteja ajue mimi niko pale, na pia ni mchakato. Lazima uwe na sehemu ambayo una watu watakukuta, si ndio?
Yes.
Kwa kuna watu wangu ambao nafikiri waliniamini nilipoingia Kariakoo. Nilipita kwenye mikono ya watu wawili watatu, lakini kuna sehemu moja, kuna jamaa wangu alinipa nafasi ya kukaa ofisini kwake.
Je bwana. Tulia hapo.
Akaniambia, kaa hapa mzee, tufanye kazi, umezunguluka imetosha. Akaniambia umezunguluka imefanya nini?
Umetosha.
Imetosha, njoo hapa tufanye nini? Tukomae. Kwa nikakaa, jamaa wangu mimi namuitaga, anaitwa Justin, la jina la utani tuko tunamuita Lowassa, ana mvi fulani hivi, kwa tuka Lowassa.
Lowassa.
Shout out brother bana. Umeona? Kwa hiyo nikakaa kwa yule jamaa. Yule jamaa alinipenda speed yangu, rana, winga.
Faster.
Mimi ukiniambia akachukua kitu sehemu fulani, honest niko very speed. Ni hapa titi dakika moja, yani dakika 5 mimi nishakuja. Sasa kwa yule jamaa alinipenda sana, tukawa tunafanya kazi pale. Ilifika muda yule jamaa akaniamini, akaniachia hadi ofisi yake.
Je bwana.
Atatoka na mishemishe nyingi, ila akaniachia hadi ofisi yake.
Ndio.
Kwa nikawa niko pale nakimbiza nakimbiza hiki kule, nimegusa vitu vingi sana. Sasa hivi kuna kitu ambacho kimoja nakifanya, lakini kabla ya Hiki ambacho nakifanya sasa hivi nimegusa vitu kadha wa kadha.
Mm.
Nafikiri Mnyalu ndio imeanzia hapo. Kama kutakuwa kuna lolote la yaani?
Okay. Sawa sawa, asante sana kwa sababu tukisema iwe ndefu sana tutakosa utamu.
Yes. Yeah.
Sasa umekuwa maarufu sana mtandaoni na watu Mnyalu wa Kariakoo, Mnyalu wa Kariakoo, Mnyalu wa Kariakoo, Mnyalu wa Kariakoo.
Sure. Okay.
Ubunifu na akili ambayo unaitumia katika kufanya biashara. Kwa nini uliamua kuja na ubunifu wa design hii kwa ucheshi na kutumia contents katika biashara zako?
Okay.
Kuna gap uliliona au ilikuwa?
Kweli kuna gap niliona.
Mm.
Kuna gap nililiona, lakini pia na mimi kuna kitu fulani nilitaka nikifanye cha tofauti baada ya kuona hilo gap.
Mm.
Nimeona watu wengi wakiwa wanafanya marketing, si ndio?
Mm.
Wanazipeleka zile bidhaa zao moja kwa moja sokoni, si ndio?
Ndio.
Kwamba hii kitu na kinadi tunakiuza hiki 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 kwa namna tofauti tofauti. Sasa na mimi nikakaa nikawaza, nikasema mimi nimeuza suti, hizi suti nimeziuza, nimeuza. Sasa baadaye nikaingia kwenye industry ya viatu, soko la nini? La viatu. Nikasema hivi viatu vyangu nataka niviuze na mimi kwa namna ya tofauti. Japokuwa issue kwanza sio viatu. Issue kwanza Mnyalu.
Mm.
Atangulie.
Atangulie Mnyalu. Sasa akishatangulia Mnyalu, tutaleta viatu, tutaleta suti, tutaleta moka za kiume, tutaleta vitu vingi vingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona tunafanyeje? Mimi ni comedian.
Mm.
Sasa hivi mtandao unataka vitu fulani hivi vya masiara, fun fun things, si ndio?
Fani fani hivi nini?
Mimi nikasema kwa nini nisijitumie mimi mwenyewe, nijibrand mimi, nijiuze mimi.
Mm.
Watu wakishanijua sana mimi, sawa sawa, watajua pia huyu bwana nyuma yake anafanya nini. Unaona?
Mm.
Nafikiri ndio hapo nikaanza sasa kufanya zile kwaya za Rose Muhando. Nyimbo za Rose tumecheza sana pale Msimbazi bana.
Mm. Mm.
Na nakumbuka video yangu ya kwanza kuifanya ili trend sana. Na ndio hapo watu, kumbe kuna huyu jamaa, kuna huyu jamaa. Nafikiri baada ya kuanza kufanya vile nikaona sasa kumbe huku kuna kitu huku, mbona nikifanya vinafanya nini?
Vinaenda?
Mm.
Vinaenda. Umeona? Nafikiri nilivyoona kwamba vinaenda ndio nikaanza sasa kuongeza, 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 kuongeza. Issue ilianzia hapo. Nitaka tu nifanye kitu cha tofauti, sikutaka tu nionekane nauza viatu. Mnyalu wa Kariakoo ni brand, si ndio?
Mm.
Kweli.
Ambao naamini imebeba vitu vingi sana ambavyo kwa sasa hivi vipo vichache tumeshavifanya, lakini pia tunategemea vingine kuvipeleka sokoni huko mbele ya nini?
Mm.
Ya safari. Kwa hiyo issue ni kwamba Mnyalu wa Kariakoo ijulikane, ijulikane, ifahamike sana.
Mm.
Baadaye tutawaletea Mnyalu ni mkulima, nafanya mambo ya mipunga mimi na mashamba.
Mm. Mm.
Baadaye tutapeleka sokoni bidhaa zetu za mchele, ila jina Mnyalu wa Kariakoo.
Tayari wa Kariakoo.
Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho kilini motivate nifanye kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Ilikuwa ngumu mwanzoni, kuvaa sketi unacheza kama Rose, ilikuwa nini, ni ngumu sana.
Okay. Mm.
Lakini namshukuru Mungu baadaye watu waliweza kuelewa kwamba huyu jamaa kuna kitu anafanya, kuna kitu.
Mm. Mm.
Na mara nyingi unajua hivi vitu bwana, hata Mungu anavyoleta vision analetaga kwa mtu. Sasa sio kwa watu au kikundi cha watu. Na ndio maana sometimes watu wanaweza sikuelewe, huyu anafanya nini huyu, umeona?
Mm.
Lakini baadaye watakuelewa. Afu kwa sababu pia wewe mwanzoni ulikuwa unajua, yani mimi njia anayotaka kuipitia iko hivi hivi hivi. Vision ni clear picture ya kule unakotaka kwenda.
Mm. Mm.
Japokuwa haionekani, japokuwa hujakuwa bado, lakini unajua kwamba nitapita hapa, nitatoka hapa, nitaenda pale, nikienda pale.
Mm.
Na nilikaa chini nikaandika kabisa strategies, nikasema
Mm.
Mpango kabisa.
mpango tutaanza sasa hivi na hii viatu, tutatoka kwenye viatu, tutakuja kwenye kitu fulani, tutakuja kwenye kitu fulani.
Mm.
Na ndio maana nafikiri tunataka watu waijue sana Mnyalu wa Kariakoo. Wakishajua Mnyalu wa Kariakoo watajua ndani ya Mnyalu kuna nini, kuna nini, kuna nini.
Mm.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm. Tupa.
Sawa, kwanza vitu hongera kwa hatua ambayo umefikia.
Yes.
Una timu kwa ajili ya tengeneza sasa vitu ambavyo umekuwa ukiviwaza, au una timu ambayo inaanzia hata kwenye kuwaza, au uko peke yako wewe kama wewe
Okay, kwenye upande wa maudhui au kwenye biashara?
kwenye upande wa maudhui?
Maudhui, okay. Ya kwenye maudhui na timu na watu ambao nafanya nao wapo, japokuwa tumeongea kuhusu lazima wawepo anayeanzisha.
Yes, of course.
Mimi nilianzisha, si ndio?
Mm.
Baadaye nikaanza kupata watu ambao wanasupport kile ambacho mimi nimefanya nini, nimekianzisha.
Mm.
Kwa mpaka sasa hivi wapo vijana kadhaa ambao wanafanya nao kazi
Mm.
na tunaendelea kuwatafuta watu ambao wana spirit hiyo, kwa sababu zile kazi bwana hauwezi ukafanya kama hauna spirit ndani.
Mm. Na passion.
Yeah, uwe na passion. Lakini namshukuru Mungu, mimi ninao watu ambao wanafanya nao kazi.
Mm.
Mara nyingi hata ukiangalia hizo video nyingi sana tunazoziposti Instagram, utakuwa unawaona, unaona wale
Mm. Mm.
Kama kuna ile moja ya Wasandawe ile, kama kuna watu wako pembeni pembeni hivi.
Wale Wasandawe wa Azabe wale.
WhatsApp ile ile ngoma.
Wahadzabe. Kama watu wako pembeni hivi. Nguvu ya mtandao ama mitandao ya kijamii
Yeah.
unaitazamaje? Na pengine kama kuna mtu anatumia mtandao labda kumtukana PJ, labda akaposti yuko na timu yake Pamba au kudhihaki au yani, unazungumziaje uwepo wa mitandao hasa katika zama hizi ambazo sisi tunaishi?
Bana, mtandao nalijibu hilo swali. Mtandao una nguvu sana sasa hivi katika chochote mtu anachokifanya.
Mm.
Ukiamua kutukana ukatumia nguvu mtandaoni utaenda.
Taenda
Sawa. Ukiamua kutumia mtandao kupambana ili upate hela utafanya nini? Utapata. Yaani chochote kile utakachoamua kukifanya nini? Kukifanya mtandaoni, niamini mimi lazima kitakupa matokeo, whether is positive or negative.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi niseme hii mitandao sisi wengine ndo tumechagua kuitumia hivi, si ndio? Ituletee 200, 300.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo
hizo 200 300 sio shilingi, yani sio 200 hii 300.
200, 300, umeelewa? Kwa hiyo mimi ukiniambia nguvu ya mtandao kwanza, mtandao bana una nguvu. Mimi wateja wote ambao wananiona ninao, wanaonifahamu mimi mkuu, mimi nishawahi kufikisha ile hii nini dashboard mpaka milioni 13 brother.
Kwa maana zile rich
Hey, ni viatu hiyo ni Instagram, TikTok milioni 20.
Mm.
Tanzania ina wakazi wangapi?
namba kubwa sana.
Hadi nikikaa nasema hivi mimi am a comedy, yani comedy, yani lakini ni bidhaa nazipeleka zinafuatiliwa na namba kubwa hiyo ya watu. Kwa hiyo na hata sasa hivi mtu akiniambia ah, bwana maisha magumu sijui nini, alafu namuona kashika smartphone hivi, nachoka kabisa.
Yes. Sema du.
Nachoka, nasema yani inashindwaje kuwa na hela na umeshika smart simu?
Simu ya 1,500,000, 1,000,000.
Bro, mimi nimeingia Kariakoo sina mtaji hata shilingi hii. Labda nikwambie leo. Sasa mimi niliingia Kariakoo mimi kama mimi.
Mm.
Sasa nikaanza harakati nikiwa sina hata shilingi hii moja. Sasa kama shilingi tulizokuwa nazo ni za kula tu hizi, tutakula, umeelewa?
Ndio.
Lakini mpaka nakuja kupata ofisi mkuu, mimi sikuwa na hela kwamba benki ile yenyewe ile. Sawa sawa, hapana. Napata frame, lakini kwenye frame sina mali hata moja, na sijui hela ya kuweka mali kwenye frame inatokea wapi. Sawa sawa. Lakini huwezi ukaamini, kutokana na hii simu nilikuwa nafanya biashara mtandao. Watu wanakuja, sasa vitu vingine hatuwezi tukavisema kwa sababu ni siri.
Mm.
Ni siri za biashara. Na watu wa Kariakoo wakiniona nimeviongea hivi wanasema mpuzi wewe, tumekuamini alafu unakuja kuongea unabwaga siri zetu. Sawa sawa. Lakini kiukweli mimi dukani niliweka sample tu brother, ambazo hizo sample sio nini, ni watu waliniambia chukua, bandika, bandika, bandika. Na mimi nisiwe muongo, wale watu wote nawaombea mema kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nilianza ofisi nyeupe, watu, kuna jamangu mmoja alinipa pea 70 za viatu, bandika.
Bwana.
Sasa kuna jamangu alinipa kama pisi 10. Kuna wengine wanaona, ah, wewe Mnyalu bwana unafahamika bwana, hivi vitu ukiviweka ofisini kwako, umeona sasa kufahamika.
Brand hiyo kwanza.
Sawa sawa, unafahamika wewe bwana, ukiweka hivyo ofisini kwako watu watafanya nini? Kwa hiyo mimi chochote ulichokuwa unakiona kipindi kile mwanzoni ukija dukani hakikuwa cha kwangu.
Mm.
Sample.
Ni sample. Sasa kwa tumeenda baadaye tunamshukuru Mungu, tuna uwezo wa kununua hata boksi moja la viatu.
Mm.
Baadaye tunashangaa, tunaweza tukanunua hata maboksi mawili.
Mm.
Carton zile za viatu, baadaye Nimefika mahala nachukua hata pisi 1000 sasa hivi za viatu mwenyewe.
Weka ndani.
Kwa kuna mahala ukiangalia mkuu, mtandao una nguvu. Sasa nimetengeneza page. Sawa, kwenye page nikafanya kila kitu, nikatengeneza magroup ya WhatsApp, watu wakija wana join moja kwa moja kwenye nini? Kwenye WhatsApp zile group. Umeelewa? Nikiwa na bidhaa na posti moja kwa moja. Whether ni ya kwangu au sio ya kwangu.
Au sio?
Au yani aidha ni ya kwako au unapiga winga.
Au napiga winga.
Unaingiza.
Kwa katengeneza.
Safi sana.
Kwa mimi mtu ukiniambia sijui na hii simu kweli. Na hii unaona hii ni iPhone 14 Pro Max, si ndio? Sikuwa na hii simu mwanzo. Nilikuwa na kasimu tu ka kawaida. Umeelewa? Lakini mtandao umenifanya
Fika huko.
nimefika kote. Sasa na bado kuna ndoto kubwa. Kwa hiyo mtandao bwana una nguvu, watu wasiudharau mtandao na usilie. Yaani utakuwa unafanya tabia ya ovyo sana kutukana mtandaoni. Utakuwa unajipotezea muda sana kudhihaki tu, yani wewe kazi yako kunyoshea watu. Ndio maana sisi wengine tumechagua hii njia, acha watu waone tu mazombi, lakini sisi tunajua tunachokifanya nini?
Kweli kabisa, sawa sawa.
Tunachokifanya, umeona? Kimsingi mtandao una nguvu bwana, sikudanganye mtu.
Sawa sawa.
Yeah.
So far Mnyalu wa Kariakoo, umefanikiwa kwa kiasi gani?
Mafanikio kwenye kazi hii, kwenye ujasiriamali, si ndio?
Ndio.
Cha kwanza, Mtume Paulo anasema sio kwamba nimefika bali nakaza mwendo. Mimi naweza nikasema ukiniambia mafanikio, fanikio langu la kwanza kutokana na mtandao. Sasa sijui nikuulize, kutokana na mtandao au kutokana na ujasiriamali ninaoufanya generally, si ndio?
Vyote kwa pamoja general, kwa sababu inawezekana mtandao ndio umekufanya ukawa maarufu na umaarufu ule basi ukautumia wewe katika issue zako za kijasiriamali kuweza kuongeza kipato.
Yes. Sawa. Sure. Mnyalu wa Kariakoo, kwanza nimefanikiwa kuwafikia watu wengi. Sasa hilo kwangu mimi ni fanikio, na namba kubwa ya watu wanaofanya nini, wanaonifahamu na kunifuatilia kwenye kile ninachokifanya nini kukifanya.
Yes.
Hilo kwangu ni fanikio namba moja. Sababu watu ndo mtaji wangu mimi wa kwanza.
Kabisa, kabisa kabisa.
Yaani namba hii ya watu ambao leo hii Watanzania milioni 60, 70 tunaenda, una watu zaidi ya milioni 40 ambao active wanakufahamu kwamba yule bwana ni mjasiriamali.
Wengi sana.
Hilo la kwangu mimi ni fanikio. Kutokana na haya mambo ya mtandao nimeweza kupata awards, tuzo. Nimepata tuzo ya kwanza mwaka jana, Outstanding Businessman of the Year. Naingia kwenye tuzo ile, mimi nikikwambia vitu vingine huwezi ukaelewa. Nilikuwa yani nilishindwa hata kuelewa. Ndo yale ofisini mimi sina kitu, lakini naenda kupata awards.
Yes.
Ila award ilikuwa inasema mwanaume mfanyabiashara anayetumia mtandao sawa sawa vizuri kuuza, kupeleka alichonacho.
Yes. Okay.
Ikaonekana ni Mnyalu wa Kariakoo. Lile kwangu lilikuwa pia ni fanikio, kwa sababu ile award iliniongezea namba ya watu wanaoendelea kunifuatilia. Ile award iliniongezea uaminifu kwa watu, yule jamaa kweli sawa sawa. Ile award naweza ikasema ilinimotivate pia mimi kwenye kitu ninachofanya nini, ninachokifanya. Ilizidi kunipa nguvu na kuniambia kwamba kumbe unachokifanya haupotei.
Nguvu.
Unajua, jiulize ninavyoingia kufanya, kuna watu walikuwa wananyoshea vidole, lakini kwenye kile kile ambacho nimenyoshewa vidole napewa award. Mimi kwangu ile ilikuwa ni nini? Ni tofauti. Sio hapo tu, mwaka huu tena nimepata award nyingine. Ukiongelea 24 nimepata award, 25 Kariakoo Business Awards nimeibuka tena na award nyingine, ambazo hizi award zote zinakuwa run kwenye platform kubwa ambapo mimi kimsingi ni mdogo sana, lakini zinavyopelekwa nazidi kupata namba ya watu wanaofanya nini, wanaonifahamu. Lakini mauzo yanaongezeka kwenye kazi hiyo, pia inathibitisha kwamba hiki kitu kinafanya nini, kina tija. Nafikiri hayo kwangu mimi ni mafanikio. Ya kifedha hayo siwezi nikayaongelea, lakini hayo
Lakini pesa unayo.
sasa niliongele.
Sawa, sasa Mnyalu wa Kariakoo, wewe ni kijana ambaye kwa mujibu wa historia yako ni kwamba umeingia sokoni lakini Hukuwa na chochote.
Mkuu. Yeah, sure.
Sasa hivi tunasema alhamdulillah, basi una chochote japokuwa huwezi kukisema, na nafikiri pia ni kitu kizuri. Unajua mara nyingi kutaja pia mali zako na vitu kama hivyo, huwa kuna watu wana husda.
Ndugu yangu, kufuatiliwa hapa.
Kuna watu wana husda. Sasa hawa vijana ambao wako chini yako, ambao hawajafikia malengo yao, na wewe ulitoka huko huko, sasa hivi unaweza kusema kwamba kuwa tuna followers milioni 40 ni achievement kubwa sana, kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukisema hata leo hii tu, ukisema bana, ngoja leo Mnyalu nichangishe shilingi moja moja kwa fans zangu, tayari una milioni 40.
Sio mchezo.
Si ndio maana yake?
Yeah, sure.
Sasa vijana ambao unafanya nao kazi unawatazama vipi?
Sawa. Ni moja ya kitu ambacho huwa nawaza sana.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anataka afanikiwe yeye tu, lakini hataki kuwavuta wengine, hataki kuwafungulia wengine dunia.
Sure.
Ikoje?
Hiyo ni ukweli. Niuliza swali zuri, na wafikiriaje na wawazaje watu naofanya nao kazi.
Mm. Mm.
Cha kwanza, mimi pale ofisini na watu naofanya nao kazi tayari ambao kila siku kuna riziki fulani ambao wanaifanya nini? Wanaipata kutoka kwangu.
Mm.
Sawa. Lakini pia hawa ambao nimekuwa nikifanya nao kazi, moja ya kitu ambacho na nakitengeneza, hawa watu wamekuwa, kuna baadhi ya watu, maana hawa sasa tumewauza, tunawauza, si ndio?
Mm.
In case kuna mtu na yeye anataka kufanya nao nini? Kazi.
Mm.
Wanalipwa, si ndio?
Ah, okay.
Alafu wana access, wanafanya nini? Wanafanya kazi.
Mm.
Lakini sio hapo tu, sisi tuko mwanzoni katika harakati yetu ya upambanaji. Sawa sawa.
Mm.
Tupo mwanzoni kwenye harakati yetu ya nini? Ya upambanaji. Tuna sehemu tunataka kwenda. Kuna sehemu tunataka tufike. Hawa vijana kwa siku zinavyozidi kwenda, kuna mpango mzuri tu ambao mimi na wao tumeutengeneza, ambao ninaamini future days utaweza kutoa manufaa kwa pande zote mbili. Hicho ni moja ya kitu ambacho sisi tumefanya nini?
Mm.
I mean, mimi nimekifanya. Yes. Sijui nimeliweka, nimelijibu ipasavyo ile swali.
Mm. Nafikiri uko sawa.
Yeah.
Tupa.
Yeah.
Yeah, sasa kama mfanyabiashara wa Kariakoo, Mnyalu wa Kariakoo,
Ja. Sawa.
neno la pengine mazingira ya biashara Kariakoo unayazungumziaje wewe kama mfanyabiashara, kwa sababu day to day upo pale Kariakoo,
Yeah.
yani kitu gani unahisi labda kama kikiongezwa pengine Kariakoo na biashara itakuwa bora zaidi kwa wafanyabiashara hasa wazalendo wa Kariakoo?
Yeah. Wa Kariakoo. Okay. Kwanza kuna vitu vingi sana vinafanywa pale Kariakoo kufanya mazingira ya biashara tunazozifanya yawe rafiki.
Okay.
Ukilinganisha nyuma na sasa hivi, kimsingi kuna tofauti zinazofanya nini?
Na
Zinazoendelea,
improvement.
Mm.
improvement. Unajua tuna umoja pale Kariakoo wa wafanyabiashara.
Mm.
Sijui kama mtakuwa mnaufahamu.
Tunafahamu ndio vizuri, vizuri tu.
Yeah. Tuna umoja wa wafanyabiashara Kariakoo ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatetea, wanalinda, wanaboresha maslahi ya wafanyabiashara wa
Mas.
Mm.
Kariakoo.
Sahihi.
Wao wana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kutuzungumzia sisi, na namshukuru Mungu mimi nipo kwenye ule umoja wa wafanyabiashara wa Kariakoo. Na nafikiri hapa katikati mliona kulikuwa kuna ile changamoto wa China wana interact na wazawa kwenye biashara, si
Yes.
Mm.
ndio? Wachina wanauza rejareja bwana. Mchina anauza kiatu kimoja.
Bwana.
Sasa Mnyalu atafanya nini?
Mm.
Mchina
Naye anapambana kama wewe.
anapambana, Mchina anavuta mkokoteni ndugu yangu. Haya mambo ya wapi haya? Umeelewa? Tunamshukuru Mungu, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo ililiona hilo, kalisemea, kapaza sauti kwa ukubwa sana.
Mm.
Nakumbuka.
Kukawa kuna mazungumzo kati ya jumuiya na serikali, si ndio?
Mm. Mm.
Tukiwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Na biashara.
Mambo mengi yamefanywa kuhakikisha hivi vitu vidogo vidogo vinashughulikiwa. Tunaona Wachina wakawa Mchina alikuwa anakaa dukani, yani na yeye anakaa dukani anatoa huduma. Ukienda pale una Yaani iko hivi. Kilicho na hiki ndo kilikuwa changamoto kubwa. Sasa mimi sikia tunauza shilingi 30,000.
Eh.
Mm.
Sasa nachukua jumla kwa Mchina labda shilingi 25,000 au labda sijui 25 au 22.
Yes. 22 labda au
Si ndio, unaelewa?
Mm.
Lakini huwezi ukaamini, akija mtu ana shilingi 28,000 anataka kwa Mchina, anampa. Sasa mimi nakomaa napeleka sokoni nauza shilingi 30,000 effort
Mm.
Yes.
zote nazozifanya, lakini mteja mlaji anajua kuna sehemu naweza nikapata kwa shilingi 28,000.
Yeah. 28.
Mm.
Manake uwezekano wa mimi kufanya biashara unakuwa ni nini?
Da.
Ni mchache sana, ni
Mchache sana.
Mm.
mgumu. Umenielewa? Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vyote vimefanyiwa kazi kwa sasa hivi havipo.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mchina abakie kuuza cartons tu.
Safi sana.
Anayetaka kufanya biashara na Mchina aweze kuaccess hiyo carton. Sawa sawa.
Mm.
Ila
Kwa maana yale
kwa ukubwa, yes, anayetaka kufanya kazi, yeah, anayetaka kufanya kazi na Mchina access kufanya kwa ukubwa, sio kwa hii ya kudokoa dokoa.
kwa ukubwa. Okay. Retail hii.
Yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo jumuiya ya wafanyabiashara imefanya nini?
Safi sana.
Imevipambania au makando kando kwa sasa hivi hayapo.
Mm. Hayapo.
Na sisi tunamshukuru Mungu inaendelea kutupa nguvu ya kufanya nini? Ya kupambana, na tunaona maslahi kwetu sisi wafanyabiashara bado yataendelea kuwepo.
Mm. Mm.
Kwa Kariakoo sasa hivi naweza nikasema kuna ushwari. Yalikuwepo mambo mengine mengine mengi sana, lakini hayo ni moja, I mean, hiyo ni moja ilikuwa ni kero kubwa sana, lakini kwa sasa imeshashughulikiwa.
Mm. Sawa. Mnyalu wa Kariakoo, pressure.
Yes.
Mimi naamini kabisa ukishakuwa na umaarufu wa namna hiyo, kwa sababu kama ulivyozungumza kwa takwimu zao kwamba una watu ambao wanakufuatilia karibu milioni 40, ni kunakuwa kuna pressure pia kwamba sasa unawezaje kubalance pressure na business.
Yeah.
Sijui kama unasoma vizuri.
Sawa sawa. Nakupata.
Mm.
Kupata.
Maana bado kijana.
Una balance vipi pressure pamoja na biashara?
Na biashara. Mm.
Cha kwanza, mimi bana sipendi kusahau mimi ni nani.
Mm.
Sipendi kusahau mimi ni nani. Sipendi kusahau asili yangu.
Mm.
Sawa sawa. Kimsingi kuna pressure kubwa sana. Umeelewa? Na bwana ukishakuwa mtu, sisi bwana tumeingia kwenye biashara lakini pia ni watu maarufu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na mtu maarufu jamii kuna namna inatamani kumuona.
Yes.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Inatamani jamii kuone hivyo. Lakini wewe umejikausha tu kana kwamba uelewi chochote kinachofanya nini, kinachoendelea.
Mm. Kinachoendelea.
Sasa mimi nafikiri moja ya mikakati yangu ambayo mimi naifanya kudeal na hizi pressure, cha kwanza kuto kusahau kwamba mimi ni nani.
Mm.
Sawa sawa, mimi ni mfanyabiashara.
Yes.
Sawa sawa, tena ni yule mfanyabiashara wa kawaida kabisa. Sawa sawa, na inabidi niendelee kubakia kwenye misingi yangu hapo hapo ya biashara, nisitie umaarufu sawa sawa na biashara.
Ya biashara.
Sisi tunataka umaarufu wetu utusaidie kuuza. Sio, umeelewa?
Mm.
Hicho ndio kitu tunachokifanya nini?
Umaarufu.
Utusaidie kuuza. Naenda kwa Mnyalu wa Kariakoo. Kuna wengine wanakuja bwana dukani, nataka nikamuone Mnyalu.
Mm. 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 Hatari.
Nataka nikamuone Mnyalu. Na mimi nawaambia karibuni, ila mimi ukinifika ukiniona unachukua bidhaa sasa, alafu na mimi unakuwa umefanya nini?
Eh. Twende kazi. Eh.
Na alafu ndio maana mimi niwaambie watu hawajui. Sisi by the way mimi bana niwaibie watu siri.
Mm.
Mimi nauza viatu vizuri sana.
Mm.
Nauza viatu quality. Unajua ukiongelea quality basi sehemu ya kupata hivyo viatu ni kwa Mnyalu wa Kariakoo. Sasa vile viatu vyangu kidogo nisiwe mwongo, price yake kidogo iko
Juu.
Imechangamka kidogo.
Imechangamka.
imechangamka kidogo, sio nanilia, ni affordable.
Mm. Mm.
Hivi viatu 45,000 afu ni quality, ni nini affordable? Jamani, mimi naruka ruka, naimba
Mm.
Na kwaya.
na kwaya, nachambua
Unachambua mchele kama hivi. Eh.
wewe ni shuhuda sawa sawa, nawapelekea content kali kama hizo.
Yes. Eh.
Sikiza, na role ya kuwachekesha watu, kwa sababu ukiingia kwenye page yangu lazima uenjoy, lazima ucheke.
Eh.
Jamani, Na afanya kazi ya kuongezea watu siku za kufanya nini?
Ingekuwa
Za kuishi.
Za
sijui nini cheka nini sijui angeenda kulipia.
angelipia, si ndio? Wanaendaga kule wanalipia elfu sijui laki ngapi sijui, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi Mnyalu nafanya role ya kuwachekesha watu na wa entertain. Maanake hivi mimi nyinyi hamjui, nyinyi wananchi, mimi na jukumu kubwa sana la uhai wenu, niwaambieni ule ukweli. Na kucheka,
Umeshikilia pumzi za watu.
kucheka ni dawa jamani.
Eh.
Kwa mimi nimeshikilia tupumzi twenu, navyowachekesha sasa tule tu viatu navyowauzia hapo kama kidogo kabei kamechangamka, unalipia na mimi kidogo basi tule tunanilia tu burudani burudani, jamani, jamani, umeona?
Mm.
Kwa hiyo bwana, mimi ni sio muongo, tunafanya kwa sababu hiyo, unaelewa?
Sasa.
Mimi
Ebana, Mnyalu wa Kariakoo, nimeona hapo kuna katika vitu katika content ambazo tunatengeneza.
yeah.
Nimeona kuna, mimi nafuatilia sana ile page ambayo inawazungumzia Wahadzabe.
Okay.
Na mara nyingi zaidi unajua ukilike kitu au mara nyingi wanakuwa
Zinakuja.
Itakuja.
wanakuletea tu. Sasa hapa naangalia hapa kuna hii clip hii inaonekana kabisa huko Wahadzabeni huko.
Wadzabeni.
Ilikuwaje una ulifikaje fikaje kule?
Bwana, kuna siri kubwa sasa. Sijui leo utaniruhusu niseme hiyo siri.
Tupo umeiona hii? Endelea, endelea.
Wadzabe huo.
Sawa.
Ah, ipo. Basi sawa, twende naye.
Okay, ipo.
Sawa sawa. Tuendelee.
Sawa, sawa. Bana, mimi siku zote kwenye ujasiriamali nimekuambia napenda kufanya vitu vya tofauti.
Mm.
Napenda kugusa sehemu ambazo wengine hawajafanya nini?
Mm.
Hawajagusa. Na ndio maana hata kuna sehemu moja nilienda nikajifanya kama naita ustaarabu.
Sawa sawa.
Wakaniambia, ilikuwa ni kwenye media. Wakaniambia, wewe unaleta ustaarabu kwenye hapo umekuja.
Mm. Mm.
Kwani sisi tulikujua kwa sababu ya ustaarabu wako?
Mm.
Sisi tumekule.
Sisi tulikujua kwa sababu ya uenda wazimu wako.
Ya uenda wazimu wako.
Kwa hiyo tupe ukichaa hapa. Nikasema ya wewe kwa mnataka mniambie nije kwenye hii media na sketi.
Eh.
Wakasema, hey, uvae na zile skonkonko zako zile, uje uvae lile.
Eh. Eh.
Naziuza.
Yeah, kwa hiyo iko hivi, mimi nilikaa siku moja, sijui umenielewa, nikawaza.
Mm.
Kaona Wahadzabe hao mbona wana kitu hawa?
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Nikawafuatilia sana. Nikaingia YouTube, nikaingia wapi, nikajipa muda kidogo wa kuwasikiliza na kila nilipokuwa naona video zao nikaona mbona zinaenda.
Mm.
Ili video tu watu wamevaa vaa tu, watu wana views milioni 5
Wapo
Mm.
ngapi wengi.
Mm. Sana.
Nikaona hebu ngoja niingize na mimi hii kwenye ujasiriamali wangu. Unajua content creator ni observer, sawa sawa.
Mm.
Sio kwamba kila wakati wewe unakuwa unaleta vitu vipya, hauwezi, sijui unanielewa, unaumiza.
Mm. Lazima uumize kidogo kichwa. Mm.
Tunapata content kutoka kwenye mazingira yetu, si ndio?
Mm.
Tunapata content, kuna vitu ulivifanya, ndio content tunavyofanya nini?
Mm.
Tunavyotengeneza. Sasa nilivyoona hii, mimi nikaona hii inaweza ikaenda hii.
kitu hiki.
Hiki kitu, na nisio mwongo, nitumia hela nyingi sana kufanya hiyo content.
Mm.
Na kiukweli in case isingeenda ningegafilika.
Na tena ngoja kidogo Mnyalu wa Kariakoo. Hii content ambayo inaonyesha Wahadzabe hapa ilikuwa ni Wahadzabieni penyewe au ulitafuta tu mazingira ya namna hiyo yanafanana nayo?
Yes. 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 Ya, nilikuwa nakuja hapo. Bana, hapo sikwenda Wadzabeni.
Aha.
Hiyo Coco hiyo.
Ah, hii ni Coco.
Coco Beach hapo.
Hapo.
Nakwambia.
I say.
Coco Beach hapo. Ukiangalia kwa utulivu sana, unaweza ukafanya nini?
Mm.
Uka.
Ni kule juu eh?
Yes, pembeni hivi.
Kwenye zile cliff zile.
Yes. Yeah. Kwa nyuma kule.
Ah, okay.
Na hiyo siku tulipata shida sana kuitengeneza hiyo content hata pale Coco Beach.
Mm. Mm. Mm.
Tulikutana na changamoto nyingi sana. Na all the day tulitoka siku hiyo. Tulitoka huko na rafiki zangu naofanya nao kazi, tukaenda pale.
Mm.
Tukachukua magunia yetu,
Mm.
tumechukua magunia yetu, tukasema twende tukafanye nini? Tukafanya. Tumemaliza kufanya hiyo content.
Mm.
Nielewa? Tukaipost. Nakumbuka nilipost mimi na mida yangu ya kupost. Unajua nyinyi mnajua huwa tuposti kila muda, si ndio? Na muda wangu wa kupost. Brother, nilipost hiyo content tena sijikusahau that day. Nilikuwa na jamaa wangu alipata ajali, niko hospitali Muhimbili. Sasa ndio muda huo unaendelea na harakati za kumsaidia, nikaamua kufanya nini? Kuipost. Sasa niliposti kama saa 1 hivi jioni.
Jioni. Mm.
Mpaka inapofika saa 3 hiyo video ilikuwa ina almost comments 500
Do.
usiku.
Nikasema hii imeenda. Nikasema hii imeenda.
Mm.
Na ili ni encourage sana. Umeona? Kwa baada ya kugundua kwamba hiki ni kitu kilichoenda na kinawezekana kikawa kina impact, si ndio, kwenye kazi yangu. Na sio muongo. Mimi nikifanyaga tu content nikapost, afu uwezo ukaamini. Kwanza page huwa inabadilika, engagement, si ndio? Maana yake ndio watu wanakuja sasa.
Mm.
Ah, kumbe jamaa anauza viatu.
Mm.
Kumbe jamaa anafanya nini? Anauza.
Mm.
Na ndio dhimu ya content zangu mimi. Ndio maana kuna muda unaweza usinione nimekuja na kiatu front, kwamba nimeshika hiki kiatu doli doli.
Mm. Mm.
Ah, hapana. Mimi najiuza mimi mwenyewe, si ndio?
Mm. Mm.
Mimi nataka watu wakimuona Mnyalu wa Kariakoo waone viatu vya kike, wakimuona Mnyalu wa Kariakoo waone suti.
Mm. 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 Hii content ambayo ulitengeneza pale Coco, ambayo ukitazama kwa haraka haraka kwa sisi ambao tunafuatilia ile page ambayo inazungumzia Wahadzabe au kwenye ma YouTube huko kwenye Insta, umesema ulitumia kiasi kikubwa cha pesa pamoja na time pia.
Yes. Yeah.
Roughly tu kama shilingi ngapi ilikwenda?
Siku ile kwa haraka haraka kama 600,000 hivi.
600,000.
Yeah.
Ni kubwa.
Kama 600,000. Hapo kuna nyama zilinunuliwa, sawa sawa.
Japokuwa naona kwenye hapa kwenye kikaango naona mpaka matango yangu.
Kuna vitu vingi sana.
Yaani mpaka matango ulikuwa unakaanga huko.
Ndio wanavyofanya Wahadzabe.
Da, hatari sana, hatari.
Umeelewa? Hawana muda wenyewe. Wewe leta tule.
Weka
Kwa hiyo tulikuwa tuna budget kama ya 600,000 hivi. Sawa sawa.
Okay.
That day nilitumia hiyo pesa. Na nafikiri ndio nilichokuambia, kama isingeenda hiyo video mimi ningejisikia vibaya sana.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu nimemaliza, afu jioni na post ili video limeenda.
Mm.
Kesho yake duka kukachangamka.
Mm.
watu wameingia.
Watu wanaingia, ndo dhimu ya content zangu.
Mm. Sasa hayo ndio matumizi sahihi ya mtandao.
Yes.
Yeah.
Yes, kwamba lazima uwe mbunifu, na kama ulivyozungumza ni kwamba siku zote watu ambao wanaitumia mitandao vizuri kwa kuintegrate akili zao na teknolojia yao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama una kitu unakiwaza na unakifikiria vizuri, utafika mbali tu, lazima utafika mbali.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Lakini kama umekalia matusi na watu, utabaki hapo hapo na heshima yako itazidi kushuka. Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo? Yaani, au niseme hivi, kuna kitu gani ambacho kinakuumiza mpaka leo katika maisha yako, pamoja na mafanikio yote ambayo umeweza kuyapata, lakini kuna kitu huwa kukifikiria tunasema ah, basi kilipita sana.
Yeah.
Inawezekana viko vingi, lakini kuna kimoja mpaka leo hakitoki kichwani kwako.
Ni ngumu kuelezea kimoja kimoja, lakini mimi nacho nikasema changamoto kubwa ambayo mimi huwa nakaa chini na kuwaza, naona kwamba hii ni changamoto ya muda tu.
Mm.
Vitu vingi nafikiri nilitamani nivipate katika muda fulani, alafu sijavipata kwenye huo muda. Hicho nafikiri ni moja ya kitu ambacho mimi huwa kinafanya nini? Kinaniumiza. Japokuwa kuna mwandishi mmoja akasema shit, anasema how to stop worrying and start living. Jamaa mmoja hivi, how to stop worrying and start living.
Mm.
Let the dead past, but it's dead.
Mm.
Life is not yesterday or tomorrow, life is today.
Mm. Mm.
Jamani, mimi msinione unyaru mkafikiri sijaenda shule.
Mm.
Vitu vipo.
Vitu vipo.
Mm. Degree imelala hapo.
Ipo hapa. Mimi ni mwalimu by professional.
Mm. Mm.
Okay.
Mwalimu wa jiografia na historia kadri nikivitakwambia. Umeona? Lakini mimi nachoweza nikasema kikubwa ni hicho, vitu vyote kwangu na vihesabu sawa, lakini hicho cha kupishana na vitu kwenye swala zima la muda huwa kinaniumiza kichwa, hicho tu.
Mm. Mm.
Yes.
Okay, sawa sawa. Tupa.
Kwa nini nilikimbia mwalimu? Ameniuliza kwa nini nilikimbia ualimu.
Ah, amekuuliza nani? Marcel Kitabu anauliza kwamba kwa nini ulikimbia ualimu. Na si ajabu ni swali ambalo pia liko kwa mtazamaji wetu ambaye anafuatilia muda huu.
Okay.
Mm.
Mimi bwana, ualimu kama nilivyowaambia, nimefanya Bachelor ya Arts with Education Sauti St.
Sauti.
Augustine. Wapo wenzangu wengi tu ambao nilikuwa nao pale Sauti. Mimi ualimu sio kama nilikimbia, niliingia kwenye hiyo namna, kwenye kusomea vitu hivyo sawa sawa, nikiwa na malengo mengi sana makubwa. Unajua kuna zile unasema nikitoka form 6 niende chuo, nikitoka chuo pale mimi nitapiga zangu degree.
Yeah.
Unajua ukiwa umekaa pembeni ya mfumo, yani kuna namna yako unajipa majibu yani, umeelewa? Nipige zangu ualimu, nikitoka ualimu yani mimi narudi tena na naona nakuja kuwa lecturer. Unazijua zile, sio mwalimu.
Mm.
Unajipangia kabisa.
Unajipangia. Kwa hiyo mimi nafikiri sikukimbia, ila walimu wenyewe ulinifanya kidogo sasa tu separate mimi na wenyewe. Umeelewa?
Mm.
Nimemaliza chuo 2016. Sawa sawa.
Mm. Mm.
Nilipomaliza chuo nikaingia mtaani. Sasa mimi nilipoingia mtaani nilikuwa nafanya boda boda.
Sasa nafanya bodaboda, wakati huo tuna apply. Si umeelewa? Una apply, unaomba.
Kwa maana ya kazi.
Nime apply sana kazi. Sasa
Mm.
japokuwa kama kufundisha nilikuwa kuna muda pia nimewahi kufanya nini katika hicho hicho kipindi niliwahi kufundisha, lakini kikubwa nafikiri pia nilikuwa sipati kuna kitu msukumo wa walimu kila kitu, lakini naweza nikasema maslahi ya pale mimi kwangu yalikuwa kidogo ni changamoto.
Mm.
Sawa sawa, nikijilinganisha mimi ni kijana, kama kwa kipindi kile tena sisi kwamba tulikuwa tunafundisha kwa kuajiriwa, ni kama unajitolea wenyewe wanasema, sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Unajitolea unapata shilingi tena sometimes ni mkuu yule ndo anakumotivate na hivyo vijiriziki vidogo vidogo, huyu mtu aendelee kufanya nini, kujitolea.
Mm.
Sasa lakini niliona bado sipati kitu ambacho kidogo kinaweza kikanipa sababu ya kukabiliana au kuyakabili maisha, umeelewa?
Mm. Mm.
Na wakati huo tushaomba kazi, mimi kama kwa apply nipate kazi rasmi nimetuma sana maombi, umeelewa? Ila hakuna hata ombi langu moja liliwahi kupata nini majibu, umeelewa?
Mm.
Sasa baada ya kuona kwamba naomba naomba sipati, nikakaa chini nikawaza, ndo nikaja sasa na hiyo nikasema mimi hebu ni focus kidogo sasa na mambo yangu mimi mwenyewe.
Mm.
Kumbuka ya mwisho niliomba, nilikuwa na expectation, unajua unaomba unaambiwa wewe kuwa tu tayari, umeelewa?
Interview ishafanya.
Hey! Lakini huwezi ukaamini na yenyewe ikafanya nini, ikashindikana. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikasema acha ni focus na mambo yangu, nikajitathmini chini, mimi nina nini mkononi sasa, ili niweze kuyakabili mazingira yangu, ili niweze kuendelea.
Mm.
Mimi ni mzungumzaji mzuri, nimepewa talent hiyo na Mwenyezi Mungu. Sasa nikasema kwa nini siingie kwenye mambo ya ushereheshaji, ni invest hapa sasa. Mbona naona watu wanapiga huku hela sasa
Kina Samu hao. Sam Sasali hao.
yeah.
Kina Tupa. Au mmoja MC.
Okay.
Yaani seti hapa ina MC wawili.
Basi tumekutana wenzangu.
Moja akasafiri kidogo kikazi.
Okay. Kaka Sam,
Sawa.
Asante sana.
yeah, anamfahamu. Sana, anamfahamu vizuri. Umeona? Sasa nikasema mbona mimi na kitu? Mimi ni mzuri katika kuongea, hizi public speaking, mimi niko vizuri.
Mm.
Nikaamua sasa, kumbuka nilishaanza comedy wananiita Mnyalu. Sawa sawa.
Mm.
Pale pale nikachukua tu lile jina nikajiita MC Mnyalu.
Ah, okay.
Sasa kwa nikatengeneza ukurasa wangu Facebook, Instagram MC Mnyalu. Kulikuwa kuna shida kupata kazi sana kwa kipindi kile, ili watu wakuamini wakupe kazi, at least wao wanajua kwamba hiyo kazi umefanya nini, umefanya au wamewahi kukuona.
Mm.
Sasa ilikuwa ngumu, ila nakumbuka leo, acha nimtaje huyu jamaa, kakaangu mmoja hivi, yeye alikuwa anaoa.
Mm.
Sasa akaniambia, na tulikuwa kipindi hicho wote Kasfeta, mimi nilikuwa Kasfeta nikiwa sauti pale miaka Kasfeta.
Hivi Kasfeta ni
Hawa ni umoja wa wanafunzi wa Kipentekoste mashuleni.
okay.
Sasa
Mm.
Maana nalisikia sana hilo jina.
ya kwa ya
Kama ilivyo UKWATA.
kama ilivyo UKWATA kuna ile inaitwa nini
Viwawa ni nani? Viwawa ni Roman Catholic.
TYCS, kuna ile TYCS kama sikosei, TYCS, si ndio?
Yes, kitu kama hicho.
Sasa mimi nilikuwa Kasfeta. Kasfeta nilikuwa nafanya vitu vyote, kuratibu mikutano. Sasa mimi na hii watu wasiache kujitolea tolea kwenye haya maeneo.
Volunteering.
Ina maana sana bana. Umeona? Kwa mimi pale Kasfeta ikitokea mikutano ya Injili mimi nimo. Sasa ikitokea sijui kuna issue tafesi zile zote zile, mimi ndo nilikuwa nazungumza sana.
Ndio.
Kwa tayari nikawa na sehemu ya nini ya kuanzia. Sasa kwa hiyo yule bwana tulikuwa naye Kasfeta akaniambia, mimi bwana, wewe nataka uje kuwa MC kwenye sherehe yangu. Sasa hapo niko Mwanza, ile shughuli ilikuwa inafanyikia Meatu. Umeelewa? Nikamwambia brother, haina shida. Kwanza nilishukuru sana.
Kazi ya kwanza hiyo.
Nikampigia kakaangu, mimi naitwa Oscar. Kakaangu mmoja anaitwa Oscar, yuko pale Mwanza, MC Ntamamilo. Sasa nikamwambia kaka, mimi na kazi nimepata. Akaniambia mdogo wangu, kuwa na amani. Cha kwanza unavyoenda kwenye sherehe yako, hakikisha watu wasione kama ndo sherehe yako ya kwanza kufanya nini? Kuifanya. Kaifanye kwa weledi, kuwa mtulivu, utafanya kazi vizuri. Akanipa maelezo yote, nini nifanye, nini nisifanye. Yule kakaangu akaniambia nauli ya kuja Meatu nitafanya nini? Nitakulipia. Na ya kurudi nitafanya nini? Nitakulipia. Lakini pesa mimi sidhani kama nina pesa nzuri ya kufanya nini?
Naongea ukweli, alinipa shilingi 50,000. Alinilipia nauli ya kutoka Mwanza mpaka Meatu na kurudi.
Mm.
Na alinipa shilingi 50,000 kama malipo. Ila nilifanya ile kazi kwa weledi. Hakuna ambaye alinotice kwamba ile ndio sherehe yangu ya kwanza.
Mm.
Nafikiri kutoka pale nikaanza kupata kazi nyingine.
Mm.
Mimi Mwanza nimeondoka, ilikuwa inanitamani sana kwa sababu mimi Mwanza kama mimi na platform nilikuwa naifanya pale, so unaifahamu Cheka Tu, unafahamu Watu Baki.
Milango imeanza
Mimi na Comedy Village, ingia hapo Instagram.
Mm.
Platform ya stand up comedy inaitwa Comedy Village.
Yes, sir. Okay.
Mwanza.
Mwanza pa. Nimeondoka watu wananidai, unaondokaje? Mbona kuna vitu vingi sana hapo ulikuwa unafanya. Mimi Mwanza kwenye sasa akawa ni MC mchekeshaji.
Mm.
Kipindi kile wakina Kaka Pilipili ndo wanapiga sana mambo yao kuchekeshaji yale, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo sisi wengine kwa Mwanza anasema ukitaka MC anayechekesha chekesha, muone nani? MC Mnyalu. Kwa mimi nina kazi Alhamisi, nina kazi Ijumaa, nina kazi sasa Jumamosi na kazi. Hizi siku tatu nilikuwa na kazi. Japokuwa kimsingi Mwanza kwenye malipo ndugu zangu wale hawabadiliki, nyinyi mbadilikage jamani.
Ah, usituseme sana bwana. Usituseme, mbona tunalipa tu vizuri.
Bana, wewe umaliza mpaka Jumapili mkononi na 300,000.
Malipo ngoma ngumu.
Eh. Kawaida kokote kule.
Bana.
Inategemea na mtu gani unakutana naye.
Basi kimsingi nafikiri ndo nikaanza hapo.
Mm.
Kwa nikaanza UMC, UMC, UMC. Kwa hiyo nikasema it's okay, mimi ualimu nauweka pembeni, acha nikomae na nini?
Mm.
Na UMC.
Okay.
Nafikiri ndo swali nimelijibu kwamba ulikuwaje ukauacha bwana ualimu.
Eh. Sawa sawa. Sasa kwa sababu muda wetu pia si rafiki sana, na nafikiri pia tuhitimishe tu kwa kama vitu.
Yeah. Sure, sure.
Mimi nitakuwa na langu moja.
Okay.
Wanasema nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke.
Okay.
Sasa kama kijana, suala la mahusiano na utafutaji wake vina balance vipi?
Yes. Yeah.
Uko kwenye mahusiano kwanza, tujue kwanza. Maana inawezekana nikakuuliza hili swali lakini kumbe hauko kwenye mahusiano, hauna majukumu mengine ya kifamilia na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ikoje? Imekaje?
Mimi siko kwenye mahusiano. Okay, sio kwamba siko kwenye mahusiano, sijaoa.
Ah, asante.
Sasa sijafanya nini?
Ehe. Yo, lakini una mtu wako.
Sijaoa. Lakini mtu umeelewa?
Sasa balancing hapo sasa.
Unasemaje kwa kitabu? Okay. Bana, kimsingi bana, mwanamke sawa sawa ana nafasi kubwa sana kwa mwanaume katika kukamilisha vitu ambavyo amevibeba au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amempa ili afanye nini? Avitimize akiwa huku duniani.
Mm.
Mwanamke anaitwa msaidizi, si ndio?
Mm.
Helper. Helper kazi yake ni nini? Kumotivate, kuencourage, si ndio? Utafanya, kukuombea, kukushauri. Kwa hiyo nikijibu swali lako ni kwamba ana sehemu kubwa sawa sawa katika hivi vitu ambavyo nimefanya nini. Hata wakati ambapo watu wengine wanaona kwamba wewe unazingua big time, lakini yeye haoni hivyo.
Yeah.
Na anajua huyu bwana huyu anataka kwenda wapi, si umeelewa? Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema ana mchango mkubwa kwa namna hiyo hapo.
Mm.
Yes.
Sawa, so, viatu vya wanaume vitakuja au ni kina mama?
Vinakuja. Mnyalu wa Kariakoo usisahau ni brand tumesema hii, si ndio? Hii brand itakuja kuwaletea vitu vingi sana sokoni. Kwa sasa tumeona tupeleke sokoni viatu vya kike, sawa sawa, lakini tutawaletea viatu vya kiume, design zote, moka, raba, vyote na vingine vingi.
Mm.
Nimekwambia Mnyalu pia mimi ni mkulima, nafanya mpunga, huwa nalima Morogoro huko, si ndio?
Mm.
Tutaleta pia mchele sokoni. Kwa sasa hatujaleta mchele sokoni, lakini tutaleta.
Mm. Sawa sawa.
Akina mama.
Kitabu unasemaje? Bwana kweli, sawa ni kweli, hilo ni swala la msingi sana kwamba mikopo, kwa mtu viatu mtu anakopa, yani, tena hasa mdada.
Bwana sisi bwana mimi siko Bana mimi sikopeshi.
Ah, okay.
Ya, namshukuru Mungu. Labda niwaambie tu pamoja na ili niliweke sawa leo. Watu wasichukulie tunavyoonekana mtandaoni tunarukaruka vile wakafikiri tunafanya local. Sawa sawa. Sisi biashara au mimi biashara sifanyi local. Sawa sawa. Niko very professional kwenye biashara yangu. Namshukuru Mungu. Sawa sawa. Lakini kimsingi Mnyalu wa Kariakoo sisi hatukopeshi. Sawa sawa. Hatuna hiyo kitu kabisa. Sisi tunahudumia watu wa keshi. Kija una keshi wewe ni mteja wetu. Kija una mkopo, kija unataka vitu vizuri, sawa sawa, wewe pia tunaamini ni mteja wetu. Kwa Kwa sababu Mnyalu wa Kariakoo sokoni tunafahamika kwa kutoa vitu vizuri tu. Sasa na tunamshukuru Mungu, tunahudumia Tanzania nzima, tunahudumia Kongo, tunahudumia Zimbabwe, tunahudumia Malawi, tunahudumia Zambia. Kenya pia tunafanya nini? Tunawahudumia. Tunauza wholesale, tunauza pia retail. Watanzania jamani, karibuni jamani kwa Mnyalu wa Kariakoo.
Tulpa, nafikiri tuhitimishe muda wenyewe sio, naona
Yes,
Okay.
taa ishawaka huko.
imekuwa mazungumzo mazuri sana bana, ndugu yangu, sisi tunakushukuru sana. Hapa nilikuwa niko busy napitia kijiji cha Ucheshi, Comedy Village.
Okay, Comedy Village. Yes. Yeah.
Of course hongera sana na mambo mengine mengi ambayo umeyatengeneza.
Nashukuru.
Tunatamani sana jamii ya vijana ambayo ni positive sana na ina uzalendo pia ndani yake.
Sawa.
Tumekuwa tukizungumzia jana, tulikuwa tunajadili hapa wenzetu ambao ni nchi jirani hapo saizi, ukiwa na sidhani kama kuna nafasi ya kutengeneza content kama hiyo Nairobi hapo, huyu kapita hivi, huyu kapita hivi, Kisiri huko Kiambu ni hivi, yani vurugu muda wote, kwa biashara hazifanyiki na nini.
Nairobi. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafasi hii ambayo tuko nayo tuitumie kizalendo sana. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara kizalendo.
Sawa sawa. Sawa.
Tukumbushane vijana sisi kwa sisi kwamba muda huu Tanzania hii ambayo tunayo inatupa nafasi ya kufanya vitu hivi ambavyo tunavifanya, inabidi tuilinde, hakuna nyingine.
Sawa.
Nadhani kufikia hapo tuage.
Tumalize bana, labda tukupe sasa nusu dakika uweze kuzungumza na kijana wa Kitanzania.
Yeah.
Sasa Jose mwana hapa akashatuashia taa, umwambie tu bana anatakiwa afanye vipi, mtandao unatakiwa utumie vipi, lakini pia issue ya maadili.
Okay.
Unaona maadili mtandaoni pia kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri.
Yeah. Yeah.
Maana mitandao imekuja, lakini waliotengeneza hii mitandao walikuwa wana ile positive thinking kwamba itumike kuleta tija na si vinginevyo.
Sawa sawa. Sawa.
Karibu kwa nusu dakika.
Jamani, mimi nafikiri vijana wa Kitanzania ni wakati wa kuamua sasa kuanza na pale, I mean, na kile ambacho wanacho. Wasiishie tu kulalamika. Mimi nimesema ukiwa tu na simu hii, mimi naamini huo ni mtaji kwako. Vijana wa Kitanzania, mimi Mnyalu wa Kariakoo niliamua kutumia mitandao ya kijamii kunifanya kuingiza kipato, si ndio? Kwa hiyo hata ninyi mimi naamini mnaweza, na nisio mwongo, namshukuru Mungu, Watanzania wengi sana siku hizi wamefuata nyayo za Mnyalu wa Kariakoo kwenye temu ya kufanya nini? Marketing. Watu wengi na wale wanacheza, mimi namshukuru Mungu, nafurahia, tunasema kumbe na mimi naacha alama. Asanteni, mimi nafikiri ibaki hivyo.
Sawa sawa, shukrani sana na all the best.
Yeah. Asante sana. Thank you Mr.
Sawa sawa, tukushukuru sana rafiki na mdau wa Clouds 360, na kumbe mwenzetu Sam Sasali pia alikuwa anafuatilia japokuwa tuko naye hapa leo, lakini tukushukuru kwa muda wako kuanzia siku ya Jumatatu mpaka hii leo siku ya Ijumaa.
Jafande. Okay.
Asante sana kwa TAF na imani kwamba umeweza kufurahia yale ambayo tulikuwa tunayakusanya na kukuletea kupitia kamera na kupitia katika television yako. Tukushukuru sana Oscar Mnyalu wa Kariakoo.
Asante.
Basi unaweza kumfuatilia pia katika mitandao yake ya kijamii uweze kujua tunayozungumza aliyokuwa akiyazungumza yanaendana na kile unachokiona kwenye mitandao ya kijamii. Basi majibu utayapata hapo. Kwa niaba ya Sam Sasali, James Tupatupa, Ezra Kaaya, Jose Mwana hapa, Marcel Kitabu pamoja na Shagile Shagile, mimi naitwa Paul James PJ. Anasema asante kwa muda wako na ukawe na weekend njema.